Lazima hao wanaenda kufungwa hao, wanaenda kufungwa hao, hao wanaenda kufungwa hao, wanaenda kufungwa hao, hao wanaenda kufungwa hao, wanaenda kufungwa hao.
Uhali gani mwanafamilia, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa katika tukio la kushangaza hasa kwenye mchezo kati ya Wekundu wa Msimbazi na Yanga, miongoni mwa tukio ambalo limekuwa gumzo hasa hivi sasa ni kutokana na kile ambacho baada ya Young Africans kuibuka kidedea kwa ushindi wa goli 1-0, yani goli 1-0. Sasa kuna video ambayo ikionyesha basi la klabu Wekundu wa Msimbazi likiwa linakimbia, na hii ilitafsiriwa ya kwamba hii imetokea ni kutokana na kile ambacho klabu Wekundu wa Msimbazi kufanya vibaya, yani kupoteza katika mechi hiyo, basi wameonekana kama kukimbia, yani kujificha, yani kukimbia aibu ile ambayo wameonyesha uwanjani. Lakini pia wengine ambao baada ya kuona video hiyo wamedai kwamba video hiyo haikuwa katika mchezo huo baada ya mchezo huo kutamatika, bali hiyo video ambayo ilionyesha hiyo gari ya Wekundu wa Msimbazi ni video ambayo ilikuwa kabla mechi haijaanza. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakikuwa na uhalisia wowote ambao unahusisha kwamba wachezaji wa klabu ya Simba wakiwa kwenye basi la Wekundu wa Msimbazi walikimbia kwa sababu ya kufungwa, kuondoa ile aibu. Lakini pia mchezo, kama tunaofahamu mchezo huu hasa dabi kati ya Wekundu wa Msimbazi dhidi ya Yanga, ni kwamba dabi hii imekuwa ni ya muda mrefu, ni dabi ambayo ni kongwe katika miongoni mwa dabi bora katika nchi za Afrika Mashariki. Basi naweza kusema kwamba kati ya Wekundu wa Msimbazi dhidi ya Young Africans ni miongoni mwa dabi namba 1 ambayo imekuwa kivutio kikubwa sana hasa. Kwa hiyo kama tunafahamu Wekundu wa Msimbazi na Yanga hawa ni watani wa jadi. Tukizungumzia watani wa jadi, basi ni kwamba kwa upande wa Tanzania na Afrika Mashariki, basi kati ya Wekundu wa Msimbazi na Yanga ni miongoni mwa dabi bora kabisa pale wanapokutana kwenye kuhitaji mmojawapo kuhitaji kuhakikisha kuondoka na matokeo kwenye mechi hizo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba katika tukio hilo ambalo lilikuwa linahusishwa na basi la Wekundu wa Msimbazi ya kwamba lilikuwa linakimbia kutokana na aibu ambayo wameipata baada ya kufungwa, halikuwa na uhalisia wowote kwa kuwa baada ya kufuatilia kwa umakini ni kwamba video hiyo inaonyesha basi hilo au gari hilo ambalo limebeba wachezaji lilikuwa likiwahi katika majukumu yake mengine ya kawaida ambayo hayahusiani na mechi hiyo ambayo Young Africans wameibuka kidedea kwa ushindi wa goli 1-0, yani goli 1-0. Sasa mwanafamilia, niendelee kukukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe wa kwanza kabisa kupata update na taarifa punde tunapokuwekea.